Hatua zetu zinatufikisha katika gereza la wanawake la Lang'ata hapa Nairobi. Ndani tunakutana na wafungwa wa jela hii ambao pia watapiga kura katika uchaguzi mkuu wa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2017. Lynn amekuwa katika gereza hili kwa muda wa miaka 6. Ana matarajio machoni na furaha moyoni maadamu alisajiliwa kuwa mpiga kura.
Kwangu ni jambo la furaha sana tena ya busara, maana ni mara nyingi sana tumetamani kupiga kura kama wafungwa.
Si yeye pekee, pia Mabel Kavati mwenye umri wa miaka 52 amekaa hapa Lang'ata kwa miaka 10 na anasubiri kupiga kura kwa hamu kuu.
Vile madamu wetu mkubwa alituita mess akatuambia mmekubaliwa mtapiga kura, nilikuwa na furaha kubwa sana.
Oh my God, they were very excited. You should have seen the day the registration was taking place.
Hali kadhalika tulisema na wafungwa katika gereza la Kamiti kuhusu maandalizi yao kwa uchaguzi. Wakiwa gerezani haruhusiwi kuwa na vitambulisho vyao. Vimehifadhiwa hapa na siku ya kupiga kura watapewa kwa muda wapigie kura kisha wavirejeshe.
Nasikia vizuri sababu kitu cha kwanza nimetambua ya kwamba serikali imetuconsider kama Wakenya wengine.
Maafisa wa IEBC wasa kuja hapa kwa community awareness ambapo tulikuwa nayo last week, 2 weeks ago, kuonyesha jinsi watu wataweza kupiga kura.
Baadhi ya wale 650 kuna wachache kama 24 hivi na tano wameshaachiliwa na wachache wengine wakapigwa transfer kwenda jela zingine. Kwa hivyo ile nambari kwa siku ya leo ni 615.
Kwa sasa maafisa wa usalama wanakagua orodha ya waliosajiliwa kupiga kura ili kubaini idadi halisi ya waliohamishwa kwenye magereza mengine na pia walioachiliwa.
Wale waliachiliwa, kamishna wa jenerali wa magereza pia amewapa nafasi. Yule angalitaka kuwa huru, anajisikia yeye ako huru kurudi apige kura, hiyo ni nafasi yake, maana hataweza kupiga kura kule nje.
Peter Auko aliachiliwa tu majuzi mwezi Oktoba mwaka 2016 kutoka jela ya Kamiti kwa amekaa ndani miaka 18. Alichukua kitambulisho chake akiwa Kamiti, lakini akajisajili kupiga kura kwenye eneo bunge la Starehe papa hapa Nairobi.
Bana, sijapiga kura tangu mwaka wa 97. Ndio maana niliingia gereza mwaka 98.
Baadhi ya wafungwa hii ndio itakuwa mara yao ya kwanza kupiga kura.
Hapa ndani serikali imetupa runinga, huwa tunaona vile wana kampeni kule kwenye TV, vile wanauza sera zao.
Hata hivyo, wao na Wakenya wanaoishi katika mataifa ya nje wataruhusiwa tu kupiga kura kwa wadhifa wa urais pekee.
Wakati mwingine kama labda kama MPs, wakati labda wamechaguliwa hapa, wakati mwingi labda kama tukiwachagua katika mahali kama hapa, wangekuwa na nafasi nzuri wakiingia katika kali ambao ni ya bunge, wanaweza kuwa wanatuwakilisha kule sisi kama upande wa wafungwa.
Jambo la muhimu kuhusu kupigia governor, senator na MP, kwetu sisi wafungwa itufaidi sana, manake tuko gerezani. Lakini utakapochagua kiongozi ambapo ataongoza nchi yote, najua atasimamia hata familia yangu, jamii yangu wakiwa mahali pale nje, na hata wengine pia wenye wako ndani wataweza kufaidika kupitia, kwa sababu president anaposimama atasimama kwa niaba ya nchi, si kwa ajili ya mtu mmoja.
Tunafikiria kwamba tutarudi kotini tuitishe ya kwamba tuweze kupewa ruhusa tupigie magavana, tupigie maseneta, tupigie ma MP, tupigie MCA.
There are some who argue that you could, for instance, say that the prisoners in Kamiti, if you say that they would vote for the MCA, for instance, for that ward, you will highly likely find a situation in which the people who are in Kamiti prison end up being the ones who are deciding who the MCA winner is. And yet they're not permanent residents of that place. So I think these are broader things that we need to discuss as a country when we are done with the election.
Kamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, Roselyn Akombe, anadokeza kuwa suala la wafungwa kuchagua viongozi wote bado litapewa uzito.
We only have been in office for 6 months, so we didn't have enough time to really think through what those procedures would be. So you have people who come from different constituencies, and so if you were to then start working out the logistics of ensuring that you have ballot papers for each Of the wards that they come from. It should have been a very difficult initiative to undertake as a commission.
Pengine saizi uchaguzi tunaenda kufanya saizi, wale watafanya tilt katika hiyo, maanake naona kura za maoni ziko karibu. Wale wataamua uamuzi, watasaidia kufanya uamuzi katika uongozi wa nchi hii ni wafungwa na jamii zao. Maanake ni constituency watu wengi hawajaiangalia, ni constituency watu walikuwa wameignore, lakini constituency iko kubwa sana.
Kuna karibu wafungwa 55,000 humu nchini. Waliosajiliwa na IEBC kupiga kura ni 5,528.
Wafungwa siwaangalii tu katika hali ya kupiga kura, naangalia kuwa ni watu wanajenga uchumi wa Kenya. Industries za prisons ndio zina contribute kubwa katika uchumi. Ukiangalia yale mambo wanafanya, hata zile viti zinakaliwa na rais zinatengezwa gerezani. Kwa hivyo hiyo haki ya kupiga kura ni kuwawezesha tu kujua ya kuwa wamekuwa appreciated pia kama Wakenya wale wengine.
Kwa mtazamo wao, kura ina umuhimu.
Hiyo kura ni kitu ya maana sana kwa kila mtu. Hata sisi tukiwa gerezani ndio maana tunasikia tumefurahi kwa kupewa hiyo chance ya kupiga kura.
Kura yako ni kitu ya maana sana katika nchi hii. Hiyo si kama ile tunapewa shilingi 200 ama 1000. Hiyo ni inaamua katika miaka 5 ya amani ama ya shida.
Katiba ya Kenya haiwafungi wafungwa nje katika zoezi la uchaguzi. Katika ibara ya 38, kila Mkenya ana haki ya kusajiliwa kupiga kura, vilevile ana haki ya kushiriki uchaguzi wowote au kura ya maoni. Kwenye ibara ya 51, katiba yadokeza kuwa kila mfungwa ana haki za kimsingi. Ile ya 83 inaeleza vigezo vya mtu kuwa mpiga kura: awe Mkenya, asiwe na matatizo ya kiakili na awe hajafungwa kwa kosa linalohusiana na masuala ya uchaguzi miaka 5 kabla ya uchaguzi kufanyika. Katiba haijasema popote kwa mfungwa hastahili kupiga kura.
Haikuja kwa urahisi. Kesi ilipelekwa na wafungwa wenzangu waliokuwa Shimo la Tewa, na koti iliporuhusu mambo ya referendum, nakumbuka aliyekuwa mkuu wa IEBC wakati huo Ahmed Isaac alikuja Kamiti ku launch hiyo program.
I believe in the whole of African continent, probably beside South Africa, it is only Kenya that is allowing our clients to vote.
Peace, one nation. Yote juu ya yote, ndimi za tuliosema nao zilitokwa na kauli za amani.
Hata wafungwa wetu hawajawahi, hakuna mtu amewahi sikia furugu yoyote ati wao wanakosana ndani ati kwa sababu kuna wale wana support huyu presidential candidate ama yule mwingine. Hapana, hata wao pia wamekaa kwa amani, tunangojea kura iamue.
Kama vile sisi hapa tuko na amani, pia kule nje Wakenya wakae kwa amani wakijua kwamba kura zinakuja zinapita, sisi tutabaki kuwa na pia Kenya itabaki kuwa.
Mimi siendi katika uchaguzi na hofu, hata siweki chakula ati extra ati nini, mimi najua kuna amani.
Wafungwa kwenye magereza 118 watapiga kura. Naam, hapa ni kazi tu wakisubiri siku ya uchaguzi ili kuhakikisha kwamba wanashiriki katika kumchagua rais wa tano wa taifa hili. Basi ni changamoto kwetu sote, iwapo umejisajili kupiga kura, hakikisha kwamba ifikapo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu unajitokeza ili kumchagua kiongozi unayemtaka. Victor Wetende, Mwanga wa Ebru, kutoka gereza la wanawake la Lang'ata, Nairobi.